Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Juma Lokole ameweza kuyamwaga.
Ametiririka yote ambayo watu walikuwa hawajui.
Jamani, kweli swaumu hii tutaivuka?
Na ndio unasema ni chungu cha kwanza. Kwa tutafika tunakoelekea. Da,
Mambo yanazidi kutaradadi.
haya mambo inabidi yafikie mwisho yaishe bana, maana yanataka kuwa ya moto zaidi.
E bwana, Juma Lokole anasemaje?
Da, Juma Lokole bana, unajua watu walikuwa wanaulizia kuhusiana na hizo video, wanataka kujua ni nini. Watu walikuwa wanaulizia kuhusiana na hizo zile nini alizozituma na nini alizozivujisha na Rayvanny, wanauliza hizi ndo hizi tu.
Kweli. Chatting si zile.
Anakwambia Juma Lokole anakwambia yeye alikutana naye Kajala Kinondoni.
Au zipo zingine?
Unaona?
Alikutana na Kajala Kinondoni.
Ya, walikuwa tu kule, alikuwa anakula chips pale.
Alikuwa yeye anaelekea wapi?
Akawa Kajala alikuwa ile kama uliona ile video ambayo tuliwaletea na Tugeza alikuwa kwenye gari. Ndio hiyo siku alikutana. Akasema mimi na Kajala alikuwa tuongei. Kwanza naanza kwambia
Kipindi kile ambapo
walitana simu Juma Lokole Kasanja
walikuwa wanasema sisi familia kama familia. Mimi ni Juma Lokole Masanja, huyu ni Kajala Masanja, huyu ni Paula Masanja.
Masanja hiyo siku ndio siku amekutana, kwa sababu hicho kipindi walikuwa tayari walikuwa wameshachana.
Mimi nilikuwa nadhania Juma Lokole amewachukua kuwatoa out.
Walikutana tu, yani bahati mbaya yule mdada akamshusha, akamwona Juma Lokole yule pale, afu akashusha kioo cha gari akamwita Juma njoo, wakapiga swali mbili tatu, ndio maswali kwa sababu nakwambia mimi sikuwa na ushikaji na Kajala, kwa sababu Kajala alikuwa anatembea na Peti, nikawa nimemchukia kwa sababu mimi Peti alikuwa ni kipindi hicho bado yuko na nani, na Esma.
Akamuita. Nice.
Sasa mimi nikasema kulikuwa na usaliti, akasema mimi si akasema
Manake kulikuwa na usaliti hapo. Issue nyingine hiyo. Hapo ndo unashangaa mastaa ndugu yangu wanachekiana Kichina.
ya kweli. Kwa maana yake anakuambia Juma Lokole
Mtu anavunga rafiki yako kumbe anakuzunguka anaenda kutembea.
anaenda kutembea na
Sasa Juma Lokole anasema Kajala alikuwa anatembea na Petimani, wakati huo Petimani yupo na Esma.
Peti yupo na Esma.
Petimani naye anapenda misambwanda.
Kwa maana yake akasema kwamba ni hatari sana.
Hapo umeonaje hapo? Msambwanda wa Esma na msambwanda wa
Hapo maana Kajala ni moto sasa, kwa sababu muda kidogo wa Kajala ni umeongezeka zaidi kuliko Esma.
kuliko Esma.
Sasa Juma Lokole anakuambia hakuwahi kuwa na ukaribu na Kajala kwa sababu ya dadake, yani maana yake kusalitiwa kwa Esma ambayo alikuwa ni dada yake yeye.
Okay. Okay.
Sasa akasema hiyo siku wakawa wamekutana wakaanza kuongea, lakini kwa wanapeana hai zile za juu juu.
Mambo.
Na nikafika sasa akamuuliza, nikafika kama imekuwaje?
Salama mambo.
Nasikia sikia baada ya kuingia sasa kwenye gari mle, imekuwaje? Kwamba Kajala akaanza kusimulia huku analia. Akaanza kumwambia Juma Lokole analia kwa uchungu analia.
Kwa uchungu mbele ya Paula.
Kwamba Kajala akawa mwekundu. Unajua Juma Lokole anavyojazia. Akawa mwekundu ghafla. Akaanza kusimulia, akamwambia hii mambo ilikuwa mimi kwa sijui, lakini mwanangu ambaye ni Paula ndo alifanya mchezo, aliogopa kuniambia mimi kwa sababu yeye alikuwa amezama penzini sana kwa nani?
Kwamba mwanangu alikuwa ananiogopa kwa sababu mimi nilikuwa nimezama sana.
Mimi.
Kwa hadi mtoto mwenyewe alikuwa anamuona mama kweli mama kapenda.
Ikabidi amwambie kapenda, ikabidi amwambie nani? Akamwambia bibi yake ambaye ni mamake na Kajala. Paula akabidi amwambie kwamba bibi, kuna 1 2 3 mkweo ambaye ananitaka mimi, na hizi hapa meseji.
Mkweo ananitaka.
Akamwambia ah, kweli? Asema sasa cha kufanya wewe usimjibu vibaya wala usionyeshe kitu chochote kibaya, yani kwamba unatukana naye si ni hapana. Wewe nenda naye taratibu mpaka mwisho, ila kila unachokifanya akikutumia meseji, ukichat naye kitu chochote nitumie na mimi.
Tekniki za bibi hizo.
Bibi anampa bibi winga, bibi anachezesha timu,
Bibi namba 6.
bibi Sterling, yani ni star wa movie.
Ndio.
Akamwambia kila unachokifanya kwa huyu unachochat naye nitumie na mimi nione kila kitu. Unaona, ili tukusanye ushahidi wa kutosha, ili tunapokuja kumlipua sasa, kwa sababu alipue, kwa sababu mama
Ushahidi wa kutosha. Alipuke kweli kweli. Yaani kama ni kuchomeka uchomeke mpaka majivu ya baki, yani mpaka majivu yaishe.
hadi majivu yakionekana yapotee kabisa. Yaani ukipiga hata upepo fu hayupo. Kwa mtu kama chomea hapa hivi hayupo mtu. Kwa akasema kwa utakuwa unafanya hivyo mpaka ile kipindi wameenda Zanzibar, Harmonize alikuwa anaendelea kuwa anamtumia message, anafanyeje,
Nasikia bwana hata kule Zanzibar kwenye kile chumba ambacho nani Paula alikuwa analala.
Yeah.
Jamaa anatoka usiku kama anaenda kutembea tembea, kumbe anapita kwenye chumba cha Paula, anaenda anagonga kaka.
Anaenda anagonga.
Paula nakupenda Paula.
Unaona? Kwa maana
Ila ni moyo hasa ndo papo unaenda kugonga kwenye chumba cha mtoto maana mama kafika.
ni hatari sana. Mama kafika. Mama kafika inakuwa
Unatafuta nini? Nataka ni check check mazingira.
hapa nilikuwa nataka nimwachie maagizo ya kesho. Chumba chake kipoje. Kwa maana yake sasa aliendelea vile hadi kipindi hapo Zanzibar kule akawa anamsumbua sana. Mtoto akawa anamtumia bibi.
Bibi.
Akituma message yote sina kutaka nini namtumia bibi. Unaona? Baadaye ilipofikia sasa waliporudi sasa kuja Bongo sasa hapa nyumbani, Akasema Paula akasema mimi siwezi kuendelea kukaa wapi? Kuendelea kukaa hapa kwa sababu haya yanayoendelea itakuwa ni hatari. Ikabidi aende kuishi kwa bibi yake. Unaona?
Kwamba Paula aliogopa pale kwa sababu pale kuishi yeye, mama yake, baba yake, at the same time ije gundulika kwa bahati mbaya kwamba mama anagundua kwamba yani mtoto wangu ana mahusiano na mtu ambaye nipo naye kwenye mahusiano na hajaniambia.
Mahusiano. Hajaniambia, itakuwaje?
Manake mtoto anaweza kalaniwa.
Yeah. Unaona, anakwambia Paula akaamua kwenda kule kwa bibi yake, lakini anasema kule kwa bibi yake huwa hapendi kuishi kule kwa sababu kule wana sheria mambo ya dini dini sana. Kwa jinsi anavyovaa nani Paula huwa wataki avae vile.
Okay.
Unaona? Akasema lakini nitaenda tu kwa sababu nipo kwenye wakati mgumu na nasumbuliwa sana huyu mwanaume ambaye ni Harmonize.
Ndio.
Ikabidi afunge safari kwenda kwa bibi yake, na bibi yake kule kwa sababu ndio alikuwa anampa support ya kuunganisha connection nini zote kwamba mkubali fanye hivi fanye ili tumpe mamako shahidi kamili. Kwa sababu inavyosemekana bibi mtu ambaye ni mama mkwe wake na Harmonize sasa, ambaye ni mamake na Kajala, alikuwa mkubali nani? Harmonize. Alikuwa yaani hajaibariki hiyo couple. Mama mtu sasa alikuwa hajabariki kabisa, lakini mtoto wake ambaye ni Kajala alikuwa ameshazama, hana namna, inabidi sasa watafute namna ya yani wanatafuta sasa, bora hata hivi tumepata hata hii kigezo hiki tukasababisha wakafanyaje? Wakaachana. Umeona? Sasa nifika kule wakawa wameendelea kuwa na
Sasa hii hapo hivi ni sawa na Irene Uwoya na Dogo Janja.
Yep.
Familia Ilikuwa haijabariki kabisa.
ilikuwa haijabariki.
Kwa hiyo inavyoonekana kumbe wazazi wetu bwana hawataki wanawake waolewe na vijana wadogo Wanataka waolewe na watu wazima kama sisi.
kabisa, wana maono. Mtu ambaye anajiheshimu, anaonekana msio hapa kweli anafaa kumuoa mtoto wangu.
Huyu ni muoaji.
Muoaji. Sasa Sio wasanii ndugu yangu wana mambo mengi, wana matimbwili ya kutosha.
Wasanii sio waoaji bwana.
Paula kaenda kwa bibi mtu. Kakaa, jamaa Harmonize akawa anaendelea kusumbua. Anamtaka, jamaa naomba nielewe.
Sasa kwa licha ya msambwanda wote na kusema nimezama kwenye shape nini yani hapa si chomoi wala nini.
Lakini alikuwa si unajua Unaambiwa mtoto kipindi anaanza Harmonize alimuuliza, lakini sipo na mama, ndo zile ambazo tunaziona.
alikuwa tena anatamani tena alikuwa riziki na ule msambwa. Okay.
Akamwambia lakini sipo na mama, akasema mimi nimekuja, alimwambia kwamba mimi nimekuja. Juma alikuwa anakuambia hivi, walinionyesha chatting za mama pamoja na za Paula, nimeshika simu mbili hivi zote nakuwa naangalia. Kuna message inasema kwamba sipo na mama kama bibi, mimi nakuja kwa mamako ili nikupate wewe. Kwa mimi na yani shida yangu kubwa ni wewe. Umeona? Akamwambia sasa kwa nini usingekuja moja kwa moja kwangu? Kwa nini upitie kwa mama? Yaani kwa nini upitie sasa kwa mama wakati na mimi inawezekana kuja kwangu moja kwa moja kama mtu akukubali ningekubali, lakini kwa nini uzungukie kwa mama? Umeona? Akamwambia, akasema mimi shida yangu ni wewe. Unaona? Huyu ni Harmonize.
Bwana, story inaendelea na hiyo ni part 1. Story bado inaendelea, kisa ni kirefu kweli kweli. So tukutane kwenye part 2, au sio?